Jeshi la polisi wilayani Mufindi limeendesha zoezi la ukaguzi wa magari yanayobeba wanafunzi katika shule zote za binafsi pamoja na taasisi za umma, lengo likiwa ni kuboresha huduma zinazotolewa na taasisi hizo sanjari na kuepuka na ajali zinazotokana na ubovu wa magari hayo. Akizungumza na madereva na wamiliki wa shule hizo, mkuu wa jeshi la polisi wilaya ya Mufindi SSP Anthony Gwantupo amesema zoezi la ufuatiliaji wa utekelezaji wa maagizo ambayo jeshi hilo limetoa ni wa kila siku na kwamba kwa yeyote atakayekaidi atachukuliwa hatua stahiki.
Nataka magari yote kabla ya kufungua shule yawe vizuri, na elimu mliyoipata leo tuendelea kuipata. Tutakuwa na ratiba ya mwaka mzima, lakini ufuatiliaji wa utekelezaji wa hayo ni wa kila siku.
Naye mkuu wa usalama barabarani wilaya ya Mufindi ASP Hassan Kimaro amesema zoezi hilo la ukaguzi wa magari limefanyika ili kila mmiliki wa chombo ajue tatizo ambalo lipo katika chombo chake na kulifanyia marekebisho kabla ya shule kufungua.
Na tutakapomaliza tutawapa hati ya ukaguzi wa kila gari ambayo tumeikagua hapa. Lengo ni nini? Ili kila mmoja ajue, dereva ajue mapungufu yalionayo yeye mwenyewe kama na leseni yake, lakini pia mmiliki wa shule atambue matatizo yaliyopo kwenye changamoto zilizopo kwenye gari yake, ili mwisho wa siku kwa kipindi hiki kifupi cha shule ambazo zimefungwa sasa tuende tukapunguze mapungufu yale.
Tumia kipindi hiki kwa wale madereva wa magari ya shule, ni vyema ukatumia kipindi hiki cha likizo, muombe mwajiri wako ruhusa ili aweze kuhudhuria mafunzo hayo.
Kwa upande wake, mkuu wa dawati la jinsia wilaya ya Mufindi Inspector Mary Haule amewataka wamiliki wa shule, walimu pamoja na madereva kuhakikisha wanaimarisha ulinzi kwa watoto wawapo shuleni, kwani kwa kipindi cha wiki moja ya likizo amepokea kesi 15 za watoto wanaolawitiana.
Watoto wanalindwaje, hasa watoto wetu wa kiume? Sasa hivi watoto wanalawitiana sana. Yaani hii wiki moja ya kufunga shule nimepokea kesi 15 za vitoto vimelawitiana. Yaani unashindwa hata unashindwa uzifungue. Katoto ka miaka 12 kamemlawiti mtoto wa miaka 5. Niliona, uliona wapi? Mwingine aliniambia niliona siku ya graduation ya shule kaka na dada walikuwa wamelaliana hivi.
Shalom Robert, Wasafi News, Mufindi.